Asanteni watu wa Mungu, karibuni. This is part 2, na tumekuwa tukiangalia fundisho la hali ya wafu. Where are the dead? Where are they? And is there a purgatory anyway? Because kulingana na mhubiri huyu ambaye anaitwa Samo, anasema Raila alipokufa kwanza alienda hell, baadaye Mungu akatuma malaika akaenda kumzungumzia. On the way malaika akatulia, kwa sababu watu walikuwa wanatoa testimony nzuri kuhusiana na maisha ya Raila, na kwa sababu testimony ilikuwa nzuri, malaika akamtoa pale hell akamweka mahali ambapo it's neither hell nor heaven, lakini hakutaka kutaja, alisema ya kwamba ni mahali tu, lakini tumeona ya kwamba mahala hapo panaitwa purgatory in Catholic terms, ambao pia wanadai hilo fundisho liko kwenye Biblia. It is a place of purification of sins before final admittance to heaven. Sasa the Bible says we should test the spirits to see whether they are of God. 1 John chapter 5 4 verse 1. Weka hiyo kwa screen ndio tuweze kuomba. Na ninawakaribisha in this part 2 because tunataka kuangalia kwa undani. Nataka kuangalia tena kwa undani what is happening, what is transpiring. This is part 2. And in part 2, the Bible says in 1 John chapter 4 verse 1, Yohana wa kwanza ine mstari wake ni wa kwanza. Alafu tutaomba. 1 John chapter number 4 verses number 1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Mimi sikui wa haraka kusema huyu ni nabii wa uongo. Ninachukua muda ili kwamba niweze kupima maandiko, ninasoma, ninaelewa. Na hivyo ndivyo Mungu anataka tufanye. Na leo tutaweza kuwa ni watu wenye kuchambua tena katika sermon hii baada ya kifo cha Raila, Right Honorable. Baada ya kumzika tu, nabii aliinuka akasema Mungu amemtoa hell. Kwanza alienda hell akidai ya kwamba alikuwa Freemason, na baadaye akajisahau akasema Mungu amemtoa sasa kupitia malaika, kwa sasa anasafishwa kwanza, alafu baadaye ataingia mbinguni. Mada yetu kuu ni wafu wako wapi? Wametenda wema, wametenda mabaya? Where are the dead? Na katika part 2 we will also dive in to understand the meaning, the biblical meaning of what a soul constitutes. Hii kitu inaitwa soul ni nini? Leo watu wanasema soul yake inatakaswa. Kama soul yake inatakaswa, yeye ako wapi? Is a soul a separate entity from the body? Katika mwili yangu tuko wawili. Kuna mtumishi Frank ambaye haonekani, nikifa yeye atatoka na yule mwingine atazikwa. These are the things we are trying to talk about. Na kabla hatujaendelea na part 2, wacha tuombe. Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe tena. Asante kwa nafasi nyingine umetupatia. This is part 2. Tunaomba mwelekeo wako, tujalie neema na nuru kutoka mbinguni. Kila mmoja anayefuatilia tubarikiwe sote kwa imani kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Kifo kinapotokea, sikiliza, nabii anasema Mungu alituma malaika kumzungumzia mfu. Alikuwa anataka kuhojiwa. Ni vile Waislamu wanasema leo Mungu anatuma Munkar na Nakir, wale malaika wawili kwenda kumhoji mfu. Alikuwa upande gani? Alikuwa dini gani? Kama atakuwa amekosea anatandikwa. These are the doctrines we are talking about. Are they biblical? Haya mambo yanapatikana katika Biblia. Kumbuka manabii waliotangulia. Nisaidie kitabu cha Psalms tena 49 verse 11. Psalms 49 and verses number 11. Psalms 49, Zaburi, Psalms 49 verses number 11. Psalms 49, naweka verses number 11. Wapendwa, sikiliza. Biblia inafundishaje kuhusu wafu? Psalms 49. Psalms 49 and verses number 11. Bible inasema makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani zao vizazi hata vizazi. Na kama watu wema wanakwenda kwenye purgatory, kama wako na dhambi kidogo, tutakuja kusikiliza, basi kuna matatizo, kwa sababu Biblia inajicontradict. The Bible will be contradicting itself in several aspects. Na kwa sababu hatutaki kufanya the wrong biblical exegesis ama exegetic formulas, Inabidi tukae katika maandiko. Let the Bible be its own interpreter. Paulo hawezi kusema kitu ambacho Jeremiah atakipinga. Roho za manabii huwatii manabii. Sasa huyu nabii anasema hivi, sikiliza, tunataka kuendelea na video yake, hii ni part 2. Baada ya Raila kufa, maana alitolewa pale kwenye hell baada ya Mungu kusikiliza testimony, anadai ya kwamba wafu wanaweza kusikiliza. Kabla hatujamsikiza tena, niwakumbushe Ecclesiastes chapter 9 verse 5. Ecclesiastes chapter 9 verse 5, kidogo tu. Mhubiri, Ecclesiastes chapter 9 and verses number 5. Bible inasema, Ecclesiastes chapter 9 verse 5 inasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Verse 6, mapenzi yao na machukio yao na husuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Usitoe kwenye screen. Hawana sehemu tena. Angalia hilo andiko vizuri. Na kama hawana sehemu tena katika jambo lolote lililotendeka chini ya jua. Sikilizeni watu wa Mungu. Leo tutainukiwa na watu. Tutainukiwa na watu ambao wanasema ya kwamba sasa wafu wanajua. Sasa wamekwenda kuzungumziwa na malaika. Ndio sababu tunasema let us use the correct biblical exegesis kuweza kuchambua haya mambo kwa yakini, tuweze kujua wafu wakifa, watu wakifa wanasikia, wanaweza kuelewa mambo kama hayo. Haya ni mambo ambayo tunayozungumzia. Sasa nabii, sijui kama ni nabii, yeye ni nabii, anasema ni nabii. Anasema kwamba Mungu alimzungumzia na analeta message ya kwamba Raila alitolewa pale hell kwa sababu ya testimonies za watu. Kwanza alisema ya kwamba aliingia hell kwa sababu alikuwa Freemason. Baadaye testimonies za watu zikamsafisha, akaondolewa pale ili asafishwe. Sikilizeni maajabu ya Musa. Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Sikilizeni maneno.
Raila helped people even behind his wife's awareness. There are people who could come. Raila says no in front of his wife, but he goes and do it behind his wife. His records are very good, except confession. And so he's set in a line whereby he's neither in hell, neither in heaven. That line is very dangerous. Let me tell you, don't be proud of it. That line is very dangerous. So what can save Raila? If only a prophet living on earth can attend the chamber. That is the only person who can save Raila.
Anasema ya kwamba Raila aliwekwa mahali ambapo it's neither heaven nor hell. Unajua hataki kutaja ni purgatory. Maana hilo ni fundisho la Wakatoliki, ndio wanafundisha mtu akifa akiwa na dhambi kidogo anapelekwa purgatory. Na nimewaambia Yesu anasema watu wakifa makaburi yao wako huko milele. Yesu anasema katika Yohana 5:28, rudia John chapter 5 verse 28. John chapter 5 verses number 28. Raila is neither in heaven nor in hell, lakini hataki kutaja ni purgatory. Kidogo nataka nikuonyeshe kitu. Usikilize Wakatoliki vile wanavyosema kuhusiana na purgatory. John chapter 5. John chapter 5 and verses number 28. Yesu anasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake. Unaona? Nao watatoka, verse 29, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Inamaanisha ya kwamba nobody is neither in hell nor in heaven at the moment. They are all in their graves waiting for that resurrection morning. Sasa kuna watu hufikiria mtu anazikwa soul yake ndio iko mbinguni. Ndio naona leo wanasema Mungu weka roho yake mahali pema peponi. Weka roho yake mahali pema peponi. Roho ni nini? Hii roho watu wanashinda wakisema. In fact, Kiswahili kimeharibu. Kiswahili nasema roho, wazungu wanasema soul. May his soul rest in peace. Hebu tuweke King James kwanza kidogo, tuangalie hii soul ni nini. What is a soul biblically? A soul. Ndio uone vile watu wamekosea Mungu. What is a soul biblically? Weka King James, Genesis chapter 2 verse 7. King James Bible Version. Chukua Biblia yako nikuonyeshe kitu. Na nilikwambia huu ni uongo wa kwanza wa shetani. What is a soul? Raila is neither in heaven nor in hell. His soul is somewhere. Alafu nitakuachilia Wakatoliki watasema.
The place of final purification of the soul inaitwa purgatory. Hii soul ni nini? According to the Bible, what is a soul? Genesis chapter 2 verse 7. Weka zote mbili, eh? Sikiliza, inasema, and the Lord God formed man out of the dust of the ground. Bwana Mungu akamfanya mtu kutokana na mavumbi ya ardhi. Kwa hivyo kuna mwili pale imetengenezwa lakini haina uhai. And breathed into his nostrils the breath of life. Mungu akatia puani mwake pumzi ya uhai. Vitu viwili vimeletwa pamoja. And man became a living soul. A soul is a combination of two aspects, of two entities. A body plus breath of life. Mwili wa kawaida ukiongezea pumzi ya uhai. Huyo mtu anaposimama anaitwa a living soul. Ndio naona Mungu anasema all souls are mine, the soul that sinneth shall die. Yaani mtu anayetenda dhambi atakufa. A soul is a living person, maana amekuwa combined na mambo mawili, ni mwili wa kawaida, udongo wa ardhi, pamoja na pumzi ya Mungu. Zikiletwa pamoja hizi vitu mbili, zikikombainiwa pamoja, inaitwa soul. Kwa hivyo wakati wa kifo mwili inazikwa, alafu pumzi ya uhai inarudi kwa mwenyewe. A soul does not exist at death. Death is the final conclusion of a soul. Soul haiwezi kuishi tena baada ya kifo, maana soul is a combination, ni inaleta vitu viwili pamoja, mwili na pumzi ya uhai. Ikiletwa pamoja, hizo vitu mbili zinaitwa pamoja, inaitwa soul. Sasa mtu akifa ni kitu gani kinafanyika? Ndio turudi kwa nabii. Najaribu kutoa watu dhana mbovu. Ecclesiastes 12:7. Kumbuka Bwana Mungu alimpatia mwanadamu pumzi ya uhai puani mwake. Angalia vile Biblia ni nzuri kusoma. Ecclesiastes 12:7. Mtu akifa kitu gani kinafanyika? Mhubiri Ecclesiastes chapter number 12 and verses number 7 inasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama ilivyokuwa. Hiyo ndio tunazika mwili. Aya verse 8, aya verse, inaendelea verse 7. Na roho, small letter r, herufi ndogo, na roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Ati nini narudia Mungu? Roho. Aliitoa wapi? Aliitoa kwa mwanzo. Ati akapuliza puani mwake pumzi ya uhai. Kwa hivyo pumzi ya uhai ndiyo roho. Hiyo Roho Mtakatifu, roho ya Mungu, pumzi yake ya uhai inaitwa roho. Hiyo ndio inarudi kwa mwenye uhai. Hiyo ndio inaitwa pumzi. Si ati ni mtu anaenda mbinguni, ni roho ambayo ni pumzi ya uhai. Roho ni pumzi ya uhai na iko kwenye mapua ya mwanadamu. Ayubu 27:3, Job 27 verse 3. Job 27 verses number 3, Job. Job 27, pumzi ya uhai iko kwa mapua na ndiyo roho ya Mungu. Job, Job 27 verse 3 inasema, kwa kuwa uhai wangu ukali mzima ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu. Hiyo ni pumzi ya uhai ambayo inaitwa roho ya Mungu. Kwa hivyo pumzi ya uhai si mtu, si kitu ambacho kiko na mafikiria. Hiyo ni uhai wa Mungu. Mungu amepatia uhai wake wanyama, amepatia wanadamu. Na hiyo uhai, wanyama wanapokufa wanyama, roho hiyo inarudia Mungu. Watu wanapokufa, roho hiyo inarudia Mungu, maana ni pumzi ya uhai, ni pumzi tu, ni hewa. It is the life of God. Wakristo leo wanasema ni mtu anaenda mbinguni, si kweli. Na hii roho ambayo iko kwa wanadamu pia iko kwa wanyama. It is the same spirit. Katika masuala ya kifo hakuna tofauti ya mnyama na mwanadamu. Si mimi nimesema jameni. Ecclesiastes 3:19. Angalia nikuonyeshe. Mwanadamu na mnyama wote wako na pumzi moja, yani roho moja katika pua, na ni Mungu, ni uhai wa Mungu wako nayo. Uhai, hakuna uhai takatifu na uhai ya dhambi. Uhai ni uhai, yenye iko kwa mwizi ndio iko kwangu. Uhai inaitwa roho ya Mungu. Kwa hivyo mwizi akiiba uhai yako nayo ndio mimi niko nayo. Uhai haiokoki. Hiyo ni mambo ya Mungu, ni uhai wake. Sijui kama tunaelewana mpaka hapo. Watu wa purgatory, sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo uhai ya mnyama ndio uhai ya mwanadamu. Roho iliyo ndani ya mnyama ndio roho iliyo ndani ya mwanadamu. Ecclesiastes chapter 3. Wacha tudhibitishe hiyo kwanza. Verses number 19. Sikiliza. Inasema nini? Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama. Jambo moja linawatukia. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, na pumzi ni roho, maana iko kwa mapua. Tumesoma ushahidi wa Biblia. Kwa hivyo ng'ombe na Kamau Wote wako na roho moja kwa pua, yani pumzi. Kwa hivyo Kamau akifa leo kwa mazishi hatutaki kusikia wahubiri wakisema Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi. Haya, ng'ombe ikichinjwa wakati wa sherehe, naye roho yake imelazwa wapi? Maana ni kitu kimoja. Tunaona tunakosea. Kwa nini roho ya mwanadamu iende kwa Mungu na roho ya ng'ombe iko wapi? Roho ya punda, ng'ombe, paka wanapokufa roho yao iko wapi? Ama zimeingia kwa kaburi? Jogoo wanachinjwa wakati wa sherehe za Krismasi, roho iko wapi? Ama imeingia kwa tumbo ya mnyama? Wakati Biblia inasema roho ni pumzi, na roho ya mwanadamu ni roho ya mnyama, yaani ni pumzi moja na iko kwenye pua. Sikiliza hilo andiko linaendelea kusema. Inaendelea kusema katika mstari wake ni wa 20, mnyama na mwanadamu wakifa, Biblia inasema wote huendea mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi na mavumbini hufanyeje? Hurudia. Ati mwanadamu na mnyama wakifa wote wanaenda mahali pamoja. Ye? Na wale walitangulia kwenda mbinguni, wanyama wako wapi? Lazima tufikirie tena na hii subject. Kwa maana shetani anajua watu wasiposoma maandiko atawakanganya mkanganyiko international. Na ndio inafanyika sasa hivi. Huyo mhubiri anakosea watu kwa kusema Raila alipotolewa pale. Sikiliza, Wakatoliki ndio nafundisha. Siweke hiyo video ya Wakatoliki. Sikiliza, sikiliza, tumsikilize Catholic priest. Ndio anafundisha mambo ya purgatory. Hiyo ni that is Catholicism. The church is founded upon tradition. Okay, na wanachukua maandiko ya Biblia wanayapindua pindua kusema kuna purgatory. Nilikuwa namsikiza mmoja. Sikiliza kama huyu mfano. No, no, no. This is this. Eh? Didn't download. Naona? Nataka msikilize hii vitu ndio nilikuwa nataka watu waweze kuona. Wait a minute, eh? Nataka msikilize tunapoiweka hiyo video maana iko na mambo mengi. Nilikuwa nataka watu waweze kuelewa hii kitu. Hii kitu ni hatari. Shetani anajua tunapochezesha video. Weka Genesis chapter 2 kwanza. Weka Genesis chapter 2 verse 17. Mungu alimwambia mwanadamu kitu gani? Hiyo inakuja. Pole pole tu inakuja, maana lazima tuichezeshe. Okay, Genesis chapter 2 verse 17 umeweka? Now get that video. Tuwekee watu waelewe tunasema nini. Good. Just download slowly, eh? Genesis chapter 2 verse 17. Sikiliza. Mungu alimwambia Adam na wazazi wetu wa kwanza, walakini matunda ya mti wa ujuzi na wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Thou shall surely die. Mungu anasema utakufa na utakuwa umekufa hakika. Eti utakuwa unasikia vile tunasema na huku. Hiyo ni uongo. Angalia vile shetani alirudi kusema Genesis chapter number 3 verses number 3 verses number 4. Mwanzo 3 aya yake ni ya 4. Najaribu kuweka foundation ya hii doctrine ilitoka wapi hapo msikiliza huyu mhubiri. Na anasema ya kwamba huko kwa chambers lazima yeye ndiye atumwe huko. Anaenda kuongea na maiti matatizo. Sijui ni kwa ndoto, sijui ni kimwili, inaitwa spiritualism. Spiritualism is real. Genesis 3 verse 4. Shetani anasemaje? Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Mungu anasema hakika mtakufa. Shetani anakuja kusema hakika hamtakufa. Kwa hivyo kuna sauti mbili duniani. Kuna moja inatangazia watu ukifa hakika umekufa. Kuna sauti nyingine inanyemelea kupindua maandiko kusema hata mkifa hakika hamjakufa, unaweza kutakaswa ukijua. Utakuwa unachomeka chomeka. You are not surely dead. You can be purified even at death. Wanasema soul, na soul is a combination. Kwa hivyo watu wote ambao wanasema soul imeenda, may his soul rest in peace, that is a lie. That is a pure lie. Okay? Roho hailazwi na Mungu maana ni pumzi yake. Wewe unaweza laza pumzi chini, ati Mungu ilaze roho yake mahali pema peponi. Atailaza kwa kitanda gani? Wewe unaweza shika hewa, unailaza hewa. Matatizo ya Wakristo ndio hiyo. Sasa purgatory, are we correct? Purgatory, sikiliza Wakatoliki wanavyosema kuhusiana na purgatory, doctrine ambayo ilikuwa formulated kwenye catechism. Ingawaje wanachukua maandiko ya Biblia wanadai ipo, lakini hiyo ni purgatory na ni doctrine ya catechism. Sikiliza wanavyosema.
Hi, my name is Father Mike Schmitz, and this is Ascension Presents. Say, let's talk about purgatory, shall we?
People think that there's this big, massive doctrine in the Catholic Church about purgatory, and they also think that it's nowhere biblical. And both of those ideas are actually incorrect. First, it's not a massive doctrine. And secondly, it's very biblical. There's three things that Catholics believe about purgatory. A, that there exists some place of final purification. B, or two, we believe that that purification, that process, is painful or involves some discomfort. Three, we believe that the prayers of those on earth can assist those going through this final purification or process. That's it. That's it. Wait a second. Didn't
Umeshika? Wanasema we believe that the prayers of those on earth can rescue those on purgatory. Ati watu wako hai wanaweza kuwaombea wale wamekufa. Sikiliza, kuna watu wako hai ati wanaweza kuomba Mungu kwa niaba ya watu wamekufa, na wale watu wamekufa wanasikia wakiombewa, na huko mahali wako purgatory wanachomwa chomwa kidogo kidogo, si sana. Sasa waombewe ndio watolewe hapo, hizo dhambi ziondoke purgatory. Sijui kama mnanielewa. Hiyo ni doctrine na umesikiza vile wanasema. It is founded upon the catechism and the Catholic Church traditions ambazo watu waliketi chini wakaformulate doctrine wakitumia aya fulani fulani katika Biblia. Lakini ukifanya harmonization of the scriptures, the doctrine does not exist in the Bible. Reason number one is this. There is no connection between the living and the dead. In fact, soma Mark chapter 12 verse 28, verse 27. Angalia. Mark chapter 12 verses number 27. Marko 12:27. Mark chapter 12, Marko 12, Mark chapter 12 verses number 27. Mungu anasemaje? Mark chapter 12 verses number 27. Meka? Mark chapter 12 and verses number 27. Mungu anasema, yeye si Mungu wa wafu, bali wa walio hai. Hivyo mwapotea sana. Usitoe kwenye screen. He is not the God of the dead, but the God of the living. Ye therefore do greatly err. Watu wanapotea wakimshirikisha Mungu na wafu. Ati Mungu anaweza ongea na wafu, watakaswe, watume malaika, waongeleshwe, hata wahubiriwe. God is not the God of the dead. He is the God of the living. Watu wanapotea kwa kumshirikisha Mungu wetu na watu waliokufa. God does not communicate with the dead. Mungu afanye hayo mambo because mtu akifa vitabu vyake vinafungwa, historia yake imefungwa, anasubiri ufufuo. Kwa hivyo mambo ya kusema ya kwamba Mungu bado anaenda kutakasa watu waliokufa, hiyo si kweli. God is not the God of the dead. The Bible speaks amicably and specifically on this particular topic. God is the God of the living. Ana deal na watu wako hai peke yake. Uko na wakati wa kutubu sasa. Usifikirie ukifa ati watu wako wanaenda kukuombea. In fact, the doctrine ya kusema watu wako hai wanaweza kuombea watu wamekufa, hata Waislamu wako nayo. Ndio unaona wanaambiwa toeni sadaka kwa maiti zenu, ende rudieni makaburi yenu mkamwombe Allah awanusuru maiti wenu, mswalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muombeni, ombeni maiti zenu. Na Biblia ilikataa. Musa akasema katika Deuteronomy chapter 18, miongoni mwa watu ambao walipigwa marufuku wasionekane Israeli, sikiliza, ni Deuteronomy chapter 18. Sikiliza, Deuteronomy chapter 18, ninaanza mstari wake ni wa 10. Deuteronomy chapter 18. Deuteronomy chapter 18 verses 10 and 11. Amen. Amen. Inasema, asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri. Verse 11. Wala mtu alogae kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, maana atazungumza na pepo akifikiria huyo ni mtu wao. Takuja nikuonyeshe. Wala mchawi. Okay, tumalizie kwa pamoja. Wala mtu aombaye wafu. Mungu alipiga marufuku kwa sababu anajua ni shetani atafanya masquerade. Hakuna mtu amekufa anazungumzanga na watu wako hai, lakini kwa sababu shetani anaweza kujigeuza ajifanye mtu aliyekufa na mzungumze, Mungu alipiga marufuku. Akasema kusionekane Israeli watu ambao wanaenda kuomba wafu, watu ambao wanadai kuzungumza na watu waliokufa, kama vile ambavyo Sauli alifanya wakati wa vita. Mchawi alimletea picha ya Samueli, lakini baadaye alikufa, alikifikiria huyu ni Samueli.
Lakini alikuwa ni pepo, alitoka kwenye ardhi. Maana Sauli tayari alikuwa amekataa mambo ya Mungu katika Samueli wa kwanza sura yake ni 28. Tutakuja kuangalia. Kwa hivyo wale ambao wanawaomba wafu na kuzungumza na wafu ni wachawi na waganga, maana shetani anachukua picha za watu waliokufa anakuja na sura hizo. Nyinyi mnafikiria ni watu waliokufa, lakini watu waliokufa kwa kweli kwa kweli hawajui neno lolote. Ushahidi wa Biblia umesema. Kwa hivyo kuna hiyo controversy. Kuna hiyo controversy ambayo inaendelea duniani. Okay? Sasa ndio tukuje kwa huyu nabii. Kuna watu wengi wanaodai huyu nabii anasema ya kwamba wakati Raila alienda purgatory anahitaji nabii aende kuzungumza hapo. Hiyo ndio jambo lilinishangaza zaidi. Anahitaji nabii aende kuzungumza na Mungu kwa niaba yake. Sikilizeni vile ambavyo prophet huyu anavyozungumza. Yes. The other one. Nataka tumsikilize huyo prophet vizuri. Wapendwa, sikilizeni. Kama kuna subject tunafaa kusoma ni hii. Maana ina deal na umizimu, inaitwa spiritualism. Leo kuna watu wanadai alizungumziwa na nyanya yake. Alizungumziwa na babu, watu walikufa zamani. Nakuja nikuonyeshe. Shetani yako na uwezo wa kujigeuza. Anaweza kuchukua sura za watu waliokufa na kuja. Tunaweza dhania ni wale watu lakini si wao. Nakuja nikuonyeshe, lakini kwanza sikiliza nabii anavyosema.
Raila. If we tell you people be a friend of a prophet somewhere, you take prophets like useless things. Raila, if only a prophet living on earth can attend the chamber, that is the only person who can save Raila. If we tell you people be a friend of a prophet somewhere, you take prophets like useless things. No matter how wealthy you have, among your wealth, make sure you have a prophet in it. Because the day he will save you, you never know. Raila.
Nasikia? Anasema kila mtu akuwe na prophet wake. Unajua hili somo liko na ujanja mwingi ndani. Why should we need a prophet in this day and age? Why? Do you mean that Mungu ako na prophet mwenye anaongea na yeye alafu anatuletea ujumbe? This is a fallacy. We are in the New Testament era. Na kila mmoja anaweza kumkaribia Mungu kupata answers to his specific prayers. Wacha niwatolee ushahidi wa Biblia. Kwanza nisaidie Hebrews chapter 1 verse 1. Hebrews chapter 1, Ibrania 1:1 kwanza. Zamani Mungu alitumia prophets. That was the medium and the channel of communication. Prophets. Mpaka Agano Jipya ilipoanza wakati wa kanisa la kwanza la mitume, Yesu alipopaa mbinguni, akaanza kazi ya huduma rasmi, ministration, akafungua ile veil of the temple in heaven. Sikilizeni watu wa Mungu, na hii kitu mnafaa kuelewa. We do not need a prophet to talk to God on my behalf today, because Jesus liveth forever to make intercessions for us. Ushahidi wa kwanza nasema katika Ibrania 1:1, Hebrews chapter 1 verse 1 inasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi. God spoke to our forefathers using the prophets in the olden days. Verse 2. Mwisho wa siku hizi, today 2025, amesema na sisi katika mwanawe. God speaks to us through his son, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. So leo nikitaka information kwa Mungu, God will speak to me direct through his son, the Son, Yesu, the Word of the living God. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Kwa hivyo the Word that became flesh, Yesu anasema maneno niliyowaambia ni uzima. Those are the words of life. Anybody who is studying the scriptures and praying, God will speak to him through the Word. Kupitia Kristo, we will know God's will individually. Ndio naona Hebrews chapter 4 verse 16. Angalia. Soma Hebrews ama Hebrews 4:16, weka huko. Ati nabii asimame kwa niaba yangu na Mungu. Inamaanisha watu wote duniani kila mtu atakuanga na nabii. Ati make a prophet your friend. That is a pure lie. Hebrews chapter 4. Mumfikishie hiyo video aijibu. Hebrews chapter 4 verse 16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupate rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Biblia haijasema basi na tumkaribie nabii.
Nabii aende kuongea na Mungu atuletee ripoti. Tunaambiwa we can pass through the veil by faith because Jesus interceded for us. Mtu yeyote anaweza kupiga magoti. Ndio naona Yesu alisema katika Mathayo sura yake ni ya 6. Wacha niwakumbushe kumbushe maneno ya Yesu. Learn your Bibles, my friends. Matthew chapter 6, mtu akiwa na matatizo, hatuhitaji nabii aongee na Mungu na atuletee information. We can speak to God individually. God can answer our prayers individually. Mungu anaweza kutujibu sisi kibinafsi. Yesu alisema katika Mathayo sura yake ni ya 6. Inasema Matthew chapter 6 and verses number, ndio hii salipo. Inasema katika verses 6. Matthew chapter 6 verse 6. Sikiliza maneno ya Yesu, the New Testament teaching. Anasema, bali wewe usalipo, ulipo na shida, unaenda kusali, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazia mahitaji yako. Amen. Kwa hivyo wahubiri wa kweli, fundisheni watu wamwendee Mungu wao kibinafsi. Wakati utaweka kikwazo ati wewe ndio unaongeanga na Mungu unaleta ripoti, you have become a cult. Mumekuwa cult because mtakuwa mnategemea nabii amesikia ripoti gani kwa Mungu. Hamjasikia hiyo maneno? Sasa huyu anasema ati Raila kwa sababu ako purgatory, Kenya Raila anataka ni nabii aende huko kwa hiyo chamber. Sasa swali, huyu nabii ataenda kwa hiyo chambers mahali Raila yuko, ataenda kimwili ama ataenda kiroho? Swali ya kwanza. Ataenda akiwa amevaa suti ama ataenda katika hali gani? Na hiyo chambers iko wapi? Atachukua gari gani? Atapitia ruti gani? Mambo ya ajabu. Hii ndio vitu tunazungumzia, zinaitwa spiritualism. Spiritualism is very real, where people think they can communicate with the dead and stand in behalf of the dead to God. At they are pleading. Even Moses the prophet could not plead for the dead, but the living. Exodus chapter 32. Angalia. Kwanza wacha, unajua Musa ameandika vitu vingi. Hebu tuende Leviticus 21 ama ni Numbers 21, ngoja nimekumbuka andiko lingine. Wewe unasema nini? Ndio hiyo. Leviticus 21, Musa alisema nini? Moses was a prophet, yes, verse 1. Leviticus chapter number 21 and verses number 1. Look at that verse. How can a prophet speak to God on behalf of the dead? That is not true, my friends. The spirits of the prophets are subject unto the prophets. 1 Corinthians 14:32. Roho za manabii zinawatii manabii. Sasa angalia andiko kama hili. Nataka uangalie vizuri 21 aya yake ni ya kwanza, Walawi. Kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani, speak unto the priests, wana wa Haron, waambie, go speak to them, these are the leaders. Waambie nini? Mtu asijinajisi kwa ajili ya wafu katika watu wake. Unashika hiyo? Nobody should do that. Mambo ya kwenda sijui kwa makumbusho, sijui unaenda kuongea na maiti, sijui. Mungu alipiga marufuku. Na ndio naona Musa akaandika hayo maneno, akasema hivyo. Na Musa alifanya intercession kwa watu waliokuwa hai, si watu walikufa. Exodus 32. Anzia verse 31. Exodus 32 and verses number 31. Exodus, kutoka Exodus 32 and verses number 31. Sikiliza. Bible inasema maneno yafuatayo. Nasema Musa akarejea kwa Bwana akasema, ala, watu hawa wametenda dhambi kuu, wamejifanyia miungu ya dhahabu. Au si ni watu wako hai? Verses number 32. Walakini sasa naongea na Mungu, ikiwa utawasamehe dhambi yao, na kama sivyo unifute na kusihi katika kitabu chako ulichokiandika. Unaona? Moses is interceding as a prophet in behalf of the living people, watu wako hai. Leo kuna nabii anadai ya kwamba manabii wanatumwa kuintercede kwa wafu, maiti. Uongo peupe. Verses number 33. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Basi sasa uende ukawaongoze watu hawa mpaka mahali pale ambapo nimekuambia habari zake. Tazama, malaika wangu atakutangulia. Pamoja na hayo, siku nitakayowajilia nitawapatiliza kwa ajili ya dhambi yao. Usitoe kwenye screen, nataka uangalie vizuri. Musa anafanya, usitoe kwenye screen hiyo verse. Hiyo verse ni muhimu ikae hapo. Hiyo aya ni muhimu ikae hapo. Moses is interceding for the living, not the dead. For the dead knoweth nothing. Si kama mnanipata? Sasa nabii anasema yeye ndiye ametumwa, anahitaji a living prophet. Hebu achilia hiyo kitu. Achilia, achilia, achilia. Unaona hiyo video ya huyo nabii inanifurahisha.
Is at a point where one woman in the Bible called Tabitha was. How many people remember the story of Tabitha? Tabitha never knew Christ and she died. But her deeds were so good on earth. So she was neither in heaven, neither in hell. Remember, nobody goes to heaven without Christ. Full stop. There is no two way about it. Even your doings will not take you to heaven. Christ. But also you can't know Christ if your doings were evil. So Tabitha was not in heaven. She was not in hell. She was standing in between the line.
Unaona uongo wa ubiri? Si ungetusomea kwa Biblia mahali umetoa hiyo. Hayo mambo yameandikwa kwa Biblia gani? Tabitha was neither in heaven nor in hell. Where are those things in the scriptures, Nabii? Tafadhali. Where? Where can we trace those lines umesema? They are very sweet words, yes, but where are they in the scriptures? We want to confirm for ourselves. Mimi nikienda katika kitabu cha Acts chapter 14, ninapoangalia kisa cha Tabitha, kwanza Biblia inasema alikuwa ni mwanamke anaitwa Dorcas, Acts chapter 9. Unaona? Akafa. Biblia imeweka silence. Wewe unasema is neither in heaven nor in, she was neither in heaven neither in hell. Haya, na si tutarudi, hii ni rahisi kwanza. Si mahali Tabitha alikufa akaenda, si ndio? Nani alikuwa huyu Lazaro? Si hata Lazaro alikuwa huko, si ndio? Inasema katika Acts chapter 9 verses number 36. Acts chapter 9 verse 36 inasema nao kule wapi? Kule Joppa. Acts chapter 9 verse, nimesema verse 36 inasema na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ati alikuwa na matendo mema. Purgatory tunaambiwa wale wanaenda ni wale matendo yao bado hayajakamilika, kidogo kidogo wako na tudhambi dhambi kidogo, lakini huyu alikuwa na matendo mema. Huyu anasema is neither in heaven nor in hell. Umetoa wapi? Ulisikia wapi? 37. Ikawa siku zile akaugua akafa, hata walipokwisha kumuosha wakamweka orofani. Naona? Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakamtuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Ati Lidia amekufa. Lidia akifa, nabii anasema huyu Lidia hakuwa heaven na hakuwa hell. Correct. Correct. Si alikuwa kwa kaburi? Kama angezikwa si angekuwa kwa kaburi? Na kwa sababu hakuzikwa, aliwekwa tu mahali alale. Huo ni mwili uliwekwa. Na kwa sababu ni mwili uliwekwa pale utulie kidogo, pumzi yake ilikuwa imerudi kwa Meka. Na ndio naona mtu akifufuka, tunataka kuangalia ushahidi wa Biblia. Mtu akifa hata kabla ya kuzikwa, huyo mtu ako wapi? Kabla hajawekwa kwa shimo mwili wake, huyo mtu ako wapi? Let us get biblical evidence, kwa sababu Biblia itatusaidia. Psalms 104. Nimekumbuka andiko kwa haraka, Mungu atukuzwe. Psalms 104 anzia verse 29. Psalms 104 verses number 29. Tunataka kuangalia kitu gani kinafanyika wakati wa kifo na wakati wa kufufuka. Mtu ako wapi? Very interesting, eh? Psalms 104. Psalms 104 verses number 29. Bible inasema, inazungumza kuhusu Mungu. Wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, yani wanadamu. Okay? Angalia sasa, tusome pamoja, eh? Tabitha alikuwa wapi? Sikilizeni andiko. Waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Wanakufa, koma. Usiendelee. Wakisha kufa, kabla ya kuzikwa, kwanza Mungu ameondoa pumzi yao, na ile pumzi ni roho.
Pumzi ndio inaenda kwa Mungu. Kwa hivyo Tabitha alipokufa ni pumzi ilirudia mwenye pumzi. Si ati kuna Tabitha mwingine mwenye ako mahali. Hapana, hiyo ni uongo. Sasa sikiliza, maandiko yanasema waiondoa pumzi yao wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Si amekufa? Mungu ametoa nini? Ametoa pumzi, si ndio? Hata hawajazikwa, ni pumzi imetoka. Kwa hivyo ni mwili imebaki pale ya Tabitha, ni kamwili tu kanagojea aidha kazikwe ama mambo kama hayo. Lakini Petro alipofika wakamfufua, nini kitu gani kilifanyika ndio Tabitha ainuke tena? Verses number 30. Psalms 104 verse 30, na ndio inafanyika wakati wowote mtu anapofufuliwa. Inasema waipeleka roho yako, small letter R, yani pumzi, wanaumbwa nawe waufanya upya uso wa nchi. Mungu anarejesha nini ndio waumbwe tena wakuwe hai? Roho. Mungu alitoa nini verse 29 ndio wakafa? Pumzi. Pumzi, roho ni kitu kimoja. Kwa hivyo Tabitha alipokufa, kitu ambacho kiliondoka ndani yake ni pumzi ya uhai. Ni kama vile ng'ombe inakufa, pumzi inarudi, mwili inabaki pale. Sasa Tabitha alikuwa hivyo, si kwamba alikuwa vile mchungaji anasema neither in heaven nor hell. Hakuna mtu anaendanga hell na heaven, ni mwili tutaizika, lakini pumzi imerejea kwa mwenye pumzi huko. Sasa wakati story hiyo inaendelea pale kwenye Acts chapter 9, rudi pale kwenye Acts chapter 9, nimesema verse karibu tuone mahali tutafinyia kikomo. Acts chapter 9 verse 37 inasema, tulishasoma 37 eh? Inasema verse 39, Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani mahali mwili wa Tabitha ulikuwa. Kumbuka pumzi ya uhai iko wapi? Ilirudi kwa mwenyewe ambaye ni Mungu, kama vile ambavyo ng'ombe, kuku, nini, wanyama wote wako na pumzi, imerudi kwa mwenye pumzi. Maandiko yanasema wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye. Okay? Wakalia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati yule alipokuwa pamoja nao. Verse 40. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti Petro, akamuomba, akaomba Mungu. Kisha ati akaomba nani? Mungu. Kwa nini anaomba Mungu? Zaburi inasema waipeleka roho yako wanaumbwa. Anamwomba Mungu arejeshe uhai na pumzi. Unaona? Maandiko yanasema akaomba kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Ndio Biblia inafundisha Mungu anaondoa pumzi wanakufa, Mungu anarejesha roho ama pumzi wanakuwa hai. Si kwamba Tabitha was neither in hell nor in heaven, alikuwa ati mahali kidogo atakaswe. Sikilizeni, mhubiri anaendelea.
Until an angel brought vision to a man of his time called Peter. And Peter was told, Peter, go to Joppa. When she went to Joppa, she found Tabitha was dead and her body was there. And the people of Joppa told Peter, a God who will bring her back to life is the God we shall believe. What did Peter do? He sent everybody out of the house and he remained alone. You, in your own human carnal mind, you are told Peter prayed. Now let me tell you what Peter did. Because if it was prayer, why did he have to send people away? If it was just prayer, when you were praying, do you send people away? Do you read any other place where Peter sent people away for him to pray? So why did he do that and he never repeated it anywhere? And do you see any other apostle doing that except Paul? And I will tell you the story of Paul. Remember when Paul had an overnight
You're building a doctrine out of imagination. You cannot build a doctrine from your own conscience and imagination. Those are called imaginations. Mtu akiondoka katika Bible truth anaweza kusema chochote. Unajua mdomo inaweza sema chochote. You can build any doctrine out of the clouds, eh? Ati, do you find anywhere else any apostle or any other person sending people away? Ati Peter was not praying. Wewe wacha mambo yako. Biblia inasema aliomba. Mchungaji anasema Peter was not praying. And by the way, do we see anybody else ati except Paul? Si Yesu pia si alitoa watu nje? Hebu tuende nikuonyeshe hiyo kwanza, Mark chapter 5. Nimekumbuka hiyo kwa haraka. Mark chapter 5, eh? Ni Mark ama ni Luke? Acha nione. Mark chapter 5. Amina.
Marko sura yake ni ya 5. Marko 5. Bwana, hii Biblia watu wataisoma. Itabidi. Itabidi rafiki zangu tuisome. Naona? Inasema Mark chapter 5. Mark chapter 5. Ndio hiyo. Hii ni aliwafukuza watu wengine wote isipokuwa wazazi. Hii ni verse 30. Hii ni ngapi? Tuko kwa 30? Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Verses number 39. Anzia 37. Mark chapter 5 verse 37. Hii ilikuwa kawaida ya manabii bwana. Mark chapter 5 verses number 37. Hata Elia alipomwombea yule mama, yuko yule msichana wa yule mama, alikuwa peke yake kwa room and he was praying. I think we will go also to that text. You cannot build a doctrine out of inaitwa nini? Kwa hewa. No, the Bible is our foundation. Mark chapter 5 verse, nimesema verse 37? Inasema kuhusu Yesu? Wala hakuruhusu mtu afuatane naye huko kwa hiyo maombi, ila Petro, Yakobo, Yohana nduguye Yakobo. Alichukua watu watatu. Kwa hivyo ilikuwa ni vile ambavyo Mungu anaelekeza. Lakini pale walikuwa wanaenda kuomba kama vile Elia alikuwa anaomba katika ile upper room. Kwa hivyo si kitu ambacho tunaweza kubuild a doctrine kusema ya kwamba Peter was not praying. Peter was, sijui hata amesema Petro alikuwa anafanya nini. Petro amekuwa mganga jameni, anaongea na maiti. That is not true. Even Elijah alijilaza mara tatu na hakukuwa na mtu kwa hiyo room. Elijah was praying. The Bible says Petro aliingia na akaomba. Hebu rudisha hiyo Acts chapter 9 tuone kama alikuwa anaomba. Rudisha hiyo Acts chapter 9. Acts chapter 9 mahali tulikuwa. Acts chapter 9 alikuwa anaomba. Anasema naye hakuwa anaomba. You are building a doctrine out of nowhere. Ilikuwa verse Acts chapter 9 verse ndio hiyo verse 40. Weka tuone kama alikuwa anaomba ama alikuwa anafanya mambo mengine. Alafu tarudisha hiyo video nyuma kidogo. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba. Petro was not praying. The Bible says that Peter put them forth and kneeled down and prayed. You cannot build a doctrine out of nowhere, out of your conscience. Hebu achilie huyo nabii azungumze. Nataka usikilize maajabu.
A God who will bring her back to life is the God we shall believe. What did Peter do? He sent everybody out of the house and he remained alone. You, in your own human carnal mind, you are told Peter prayed. Now let me tell you what Peter did. Because if it was prayer, why did he have to send people away?
Anasema you in your carnal mind you are taught to believe that Peter was praying. But what did the Bible say? I'm asking the prophet again. What did the Bible say? Kama Biblia ingetaka tujue hizo vitu Petro alikuwa anafanya hapo kando na prayer, ingeandika 1 2 3 4. But the Bible says Peter was praying. Full stop. Our faith is founded on the scriptures. Unaona Biblia inasema Mungu hajawahi kuzungumza na hawa manabii wala hajawahi kuwatuma, wanawapatieni unabii wa mambo ya uongo. Achilia usikie.
If it was just prayer, when you were praying, do you send people away? Do you read any other place where Peter sent people away for him to pray? So why did he do that and he never repeated it anywhere? And do you see any other apostle doing that except Paul? And I will tell you the story of Paul. Remember when Paul had an overnight kesha and there was that boy who was sitting next to the window and the boy fell down and he died? Did Paul go down immediately? He continued the mission until morning and he made sure all people had left. Then he went for the boy. Because the boy was in the right place, but not concentrating. So when he died, he went to that hanging balance, that light balance. That's where Raila is.
Umesikia? Ati Paulo alingojea mpaka asubuhi wakati kila mtu ame. Did you catch that? That Paul waited up to morning, eh? When everybody had gone, then he went to the boy. Si ndio amesema? Twende Acts chapter 20. Acts chapter 20. Ya tuangalie, are these things true? Acts chapter 20. Acts chapter 20. Are those things so?
Matendo ya Mitume sura yake ni ya 20. Inasema hivi. Ngoja kidogo, Acts chapter 20. Anasema vizuri, unajua Paulo alingoja nini mpaka asubuhi, wakati kila mtu ametoka, angeomba watu wakiwa. Oh, sorry, Acts chapter 20. Ndio hii. Ati Paulo alingojea Eutiko, si anaitwa Eutychus. Alingojea mpaka asubuhi wakati watu wote wameenda, ndiye akaenda kwa hiyo kijana, maana angeenda na watu. Imagine, na kanisa imejaa watu wanasikiliza uongo. Look at this. Na watu wanasema amen. Just a minute. Nikuonyeshe. Angalia Acts chapter 20. Anzia verses number 8. Sikiliza. We want to test the words of the prophets. Are they true? Is he saying the truth? We have our Bibles, my friend. Listen to that. Uko verse 8. Acts chapter 20 verse 8. Tusomeni na nyinyi tuone kama alienda huko asubuhi wakati hakukuwa na mtu yeyote. Inasema hivi. Inasema verse 8. Palikuwa na taa nyingi katika orofa ile tulipokuwa tumekusanyika. Verse 9. Kijana mmoja jina lake Eutiko, Eutychus, alikuwa ameketi dirishani akalemewa na usingizi sana, hata Paulo alipoendelea sana kuhubiri akazidiwa yule kijana na usingizi wake, akaanguka kutoka kwa orofa ya tatu, akainuliwa amekwisha kufa. Nani walimuinua? Si kuna watu waliteremka chini kwenda kumwangalia maiti, kumuinua wakakuta si ndio? Angalia verse 10 tuone kama Paulo alienda akafukuza kila mtu akangojea asubuhi. Inasema Paulo akashuka mara hiyo hiyo, akashuka akamwangukia akamkumbatia akasema msifanye ghasia. Sasa alikuwa anaongea na nani ikiwa alingojea mahali hakuna mtu yeyote? Msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena akamega mkate, akalala, akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Unaona, wakamleta yule kijana yu mzima. Unaona, Paulo hakwenda kuombea kijana asubuhi, alimuombea hiyo masaa na akarudi juu akaendelea na nini. Wakati anaendelea kumega mkate, kijana akafufuka. Baada ya Paulo kumlalia na kusema uzima wake huko, akaendelea na service. Si ati alienda kumwombea asubuhi akamfufua wakati watu hawapo. Hawa watu ndio walimleta wakasema huyu jamaa amefufuka, ako sawa. Let us remain in the scriptures for God's sake. Achilia amalize malize, hata nimechoka.
And Peter had to go to the chamber and presented the case of Tabitha. But now Tabitha was given a second chance to come back as a confirmation that Jesus has power over life, but also to be given a chance to make her own decision. So Raila is in that line whereby he'll only need a prophet who has the grace and the power. Remember what I talked about, the spiritual degree, who can attend the chamber. And that is now the one to go and testify. But that prophet must do a proper research and get total evidence, true evidence of what Raila did when he was alive.
Unaona uongo? Ati prophet afanye research. Anafanya research gani na mbinguni kuna vitabu? Research gani? Na malaika wa Mungu anaandika. Sasa mbona prophet afanye research na vitabu ziko mbinguni? Ati that prophet must go into the chamber and plead. Research. Na Mungu wako na vitabu, research. Nehemiah 13. Ehe, hii ni mtihani kubwa sana. Nabii anafanya research ya maisha ya mtu na tayari Mungu ako na vitabu vya mbinguni vya kumbukumbu vimeandika tabia. Si uanze na Ecclesiastes. Tutaanza na gani tuwaonyeshe kuna vitabu. This is a wrong information. Hii na huyu ni nabii wa uongo, full stop. Ecclesiastes chapter 12. Angalia. Weka Ecclesiastes kwanza. Ecclesiastes mhubiri. That he must go and plead into that chamber. That is a lie. That is a total lie. Ecclesiastes 12 verses number 13 and 14. Look at that. Look at that. We begin with the text number 1. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Verse 14. In verse 13 inaendelea kusema, mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. 14. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi Pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Swali, wakati Mungu analeta kwa hukumu, hayo maneno yote na matendo yote yako wapi? Where are those things written? Matendo ya watu yanaandikwa wapi? Sikiliza, Nehemia atatuambia ati nabii anatumwa kwa chambers aanze kufanya survey, agather information. Anagather wapi? Hii ni uongo. Mungu adili hivyo. God is not the God of the dead. Ndio unaona hii mambo. Kwanza hii topic ni ya uongo. Hiyo vitu yote amesema ni ya uongo. They do not find even a basis in the scriptures. Go to Nehemiah. I want to tell you, even Nehemiah knew. Sikiliza. Unaona? Tunasoma kitabu cha, nimesema kitabu gani? Nehemiah, si ndio? Ezra, Nehemiah ndio hii. Let me check whether I'll find it very quickly. Nehemiah 13 and verses, Nehemiah chapter, ni chapter, no, 13, 4. Amen. Nehemiah chapter 4. Nehemiah chapter 4. Wakati wale maadui wanavamia Israeli wakijenga kuta za Jerusalem. Sikiliza, Nehemiah anainua macho yake mbinguni na anaomba. Verse 4. Nehemiah chapter 4 verse 4. Hawa manabii waliotangulia wanajua Mungu anaandika historia za watu kwenye vitabu, dhambi za siri, kumbukumbu zao, tabia zao, dhambi ambazo hawatubu, matendo mema, matendo mabaya yanarekodiwa. Nabii ameenda kwa chambers. Uongo. Inasema hivi Biblia. Nehemia anasema, sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Verse 5. Wala usiusitiri uovu wao, wala usifutwe dhambi yao mbele zako, kwa maana wamekukasirisha mbele ya hao wanaojenga. Kwa hivyo dhambi za watu zinaandikwa, hizo huwa zinaandikwa. Mungu anasema usifute. Okay? Inaendelea katika verse Nehemiah anaendelea kusema, anamwambia Mungu amkumbuke. Inasema katika verse, iko wapi katika Nehemiah chapter 4? Unaona? Anasema hawa watu wametenda dhambi. Okay? Na usifute hizo dhambi zao. Na mimi Nehemiah, maana mimi ni mjumbe, yani kuonyesha. Nehemiah anasema hivi katika Nehemiah chapter 4 hiyo, alimwambia Mungu hivi. Nehemiah chapter, amen, hiyo hiyo. Acha niweke sasa kwa screen. Sikiliza. Ngoja kidogo. Unajua mtu asiposema Biblia utakuwa na shida. Nabii ataendaje kusimama kwa niaba ya maiti? Ati aanze kufanya Nehemiah chapter 5. Nehemiah chapter 5, 13 verse 14. Hiyo ndio andiko nilikuwa natafuta. Nehemiah 13:14 na 5:19. Nimezipata. Unaanza na gani? 13:14. Amen. Weka hiyo. That is the verse I was looking for. Lakini anasema hata wao maovu yao imeandikwa, usifute. Nehemiah anamwambia Mungu, Nehemiah 13 verse 14. Amen. Anasema nini? Unikumbukie hayo, e Mungu wangu, wala usifute, do not erase, usifute fadhili zangu nilizotenda kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu na kwa taratibu zake. Remember me, O God, concerning this, and wipe not out my good deeds that I have done for the house of God and for the offices thereof. So Nehemiah knew that in all the history, God has books of remembrance. Ameandika kumbukumbu za watu. Kwa hivyo haihitaji nabii aende kufanya research. Uongo wa uwazi. God already has, because angels are on this earth. Malaika wa Mungu wanapanda na kushuka. Hiyo ndiyo kazi yao. Kila mtu ako na recording angel na kila mtu ako na guardian angel. Na hiyo ni Biblia imefunua. Niko na recording angel ambaye ana record deeds zangu na anapanda mbinguni, anaandika, anarudi. Nikitubu anapanda juu mbinguni, anaandika huyo ametubu. Unaona? Nikitubu. Si kama mnanielewa. Matendo ya siri, kila neno linalotamka zinaandikwa mbinguni. Hata Yesu alitufundisha ya kwamba wale wanaoamini tusiwakwaze.
Maana malaika zao huwa wanapanda. Ni Luke 18:6 ama ni Matthew 18 verse 6? One of the verses. Luke chapter 18 or Matthew chapter 18. Acha nione. Inasema katika Luke chapter 18. Inasema Luke chapter 18. Tusomeni Biblia jameni. Tutapona, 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 eh? Inasema katika kitabu cha Luke. Acha tuende pale kwa haraka nikuonyeshe Yesu alifundisha. Wapi hii tena? Amina. Kitabu kinaitwa Matthew 18 verse 10. Matthew 18 verse 10. Amen. Matthew chapter 18. Matthew chapter 18 and verses number 10. Matthew chapter 18. Matthew chapter 18 and verses number 10. Hii inaitwa umuzimu. Good. Matthew 18 verse 10. Tusome. Yesu anasema angalieni msidharau mmojawapo wa wadogo hawa, the young in faith, eh? Kwa maana ninawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Yaani ukikwaza mtu, malaika lazima wapande mbinguni na kutazama uso wa Mungu na kurekodi hizo vitu. They must record ni nani wanawakwaza walioamini na wanateremka, maana hao ni malaika wao. They are called guardian angels. Unaona huyo nabii ako nje anasema ya kwamba ati Raila ako in a state ambayo nabii lazima aende, and that nabii lazima akuwe accurate. Atafute historia ya huyo jamaa. Hiyo ni kazi gani Mungu anafanyisha manabii? And what is the work of the books of remembrance anyway? If again God will subject his prophets to a work of scrutiny. And why would prophets, kwa nini nabii ataongea juu ya maiti na mtu ashakufa? Inaitwa spiritualism at its highest limit. In fact, the Bible is so clear. The dead know not anything. In fact, ukisoma hiyo verse kwa Kiingereza, their reward, they have no further reward. Weka kwa King James, Ecclesiastes 9:5. Tuisome. Why would a prophet intercede for the dead while the Bible says the dead have no further reward? Yao imeishia hapo, wangoje ufufuo. Hawawezi kurekebisha. Historia inafungwa na kitabu chao kinafungwa. Those are doctrines of devils, my friends. Ecclesiastes 9 verse 5. Raila ako kwa kaburi, mwili wake ulizikwa, uhai ulienda kwa Mungu, anangojea ufufuo. That is what the Bible teaches. Zingine zinaitwa propaganda. Amen. Ecclesiastes chapter what? Chapter 9 verse 5. Nasoma kwa King James, weka zote mbili. Nasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote. But the dead know not anything, neither have they any more reward, for the memory of them is forgotten. Mungu amesahau memory yao. Hawa unasikia nabii ameenda kuintercede in behalf of a dead person. The memory of them is forgotten. They have no further reward. Achilia nabii aongee kidogo. Wapendwa wasikilizeni.
Look at it. So you people, you have been taught very wrong information about heaven. You think heaven ni mahali unakwenda kwenda tu. If God gave Moses law, what do you think is in heaven? He just wants to make Israel his nation, but he comes with law. What do you think is in heaven? Si mahali pa kumbweka mbweka tu. There are system and structures. Because system and structures is what make God to be God. Today I was talking to somebody in my office and I was telling that person, you know what? In my life, there are two things I don't know how to use. I need to be taught. I don't know how to use a diary. I've been brought very big and powerful and very nice diaries, but I don't know how to use them. So today I had to accept and say, okay, I need someone to teach me how to use a diary. Because I'm one.
Unaona? Sasa hilo fundisho ni la uongo. Hilo fundisho ni la uongo, sikilizeni. Yesu anatufundisha, Biblia ndiyo inatupatia mwangaza na nuru. In fact, the Bible teaches that no eye has seen, neither any ear has heard what God has prepared for his beloved. Hakuna jicho limeona, wapendwa. Tunatazamia Asubuhi njema wakati Yesu atateremka. Sikilizeni watu wa Mungu. Hebu tusome maandiko matatu hivi tufunge. Matthew 24. Matthew 24 anzia verses number 30. Matthew 24 and verses number 30. Matthew 24 and verses number 30. Tunaanza na maneno ya Yesu. Matthew 24 and verses number 30. Wapendwa, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Matthew 24 and verses number 30. Biblia inasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adam mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adam Yesu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Verse 31. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Naona? Kwa hivyo wateule wanapofufuliwa, malaika ndio wanatumwa kuwakusanya. Hakuna mtu anaendanga mbinguni na hakuna mtu anaenda kuchomeka kwanza. Tunangojea, kuna siku. Kuna siku ambayo hayo mambo yanakuja kufanyika. Kuna siku ambayo kutakuwa na hellfire. Haipo saa hii. Malaki anasema 3:1. Sikilizeni watu wa Mungu. Acha nimalizie. Hizo vitu zitakuwa na huko mbele. Si ati saa hii mtu akikufa anaenda kwa hellfire saa hii. Those informations are not true, my friends. Malachi chapter 3 ama ni chapter, ngoja nione. Malachi chapter 3, chapter 4 verse 1. Malachi chapter 4 verses number 1. Malachi. Wengine wanasema Malaki, Malachi. Malachi chapter 4, Malaki. Malaki, Malachi. Malachi chapter 4 verse 1 inasema, kwa maana angalieni siku ile inakuja. Hajasema ati unajua hell tayari iko, hata kuna watu wameshateremka saa hii. Hapana. Kuna siku inakuja mbele, Malaki anasema inawaka kama tanuru, inaitwa hellfire. Na watu wote wenye kiburi nao wote watendao maovu ama uovu watakuwa makapi, watakuwa mabakshishi. Hiyo inaitwa hellfire, inakuja hiyo siku. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. They shall be consumed. There is a hellfire coming, but hell is not there now. Hiyo hellfire itakuwepo ya kuwachoma na kuangamiza watenda dhambi. Itakuja. Angalieni siku inakuja, ndiyo Biblia inafundisha. Leo wanasema wameenda kwa hell, wameona watu wakiungua. Maono, vision. Shetani hajalala hii dunia. Wacha nikusomea andiko la mwisho, Revelation 12. Nadhania shetani ni rika yako. Thubutu. Shetani anajua hii maandiko. Atafanya vyovyote alete watu wanaofundisha mapotovu. Si ukweli. Malizia kwa Revelation 12. Tangu shetani alipoangushwa kutoka mbinguni. Sikilizeni. Inasema Revelation chapter 12 and verses number 9. Revelation 12 verse 9, alafu nitasoma verses number 12. Nasema, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Verse 12. Verse 12. Nasema nini? Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Kwa hivyo kazi ya shetani ni kudanganya, kufundisha mafundisho mapotevu. Kwa hivyo watu wa Mungu tunaitwa turejee katika misingi ya Biblia. Let the Bible be our interpreter. Let it be the standard of faith and doctrine. Ukitoka nje ya Biblia utafundisha mambo yako. Ndio unaona huyo mchungaji, sijui kama ni nabii. Si kwamba anafundisha doctrine. Unajua tayari ameshaweka watu uoga ya kwamba ameongea na Mungu. Kwa hivyo kila mtu ako na uoga anamsikiliza. Huyo ameshaongea na Mungu. So whatever the pastor or the prophet would build as a doctrine would be acceptable by the masses without even investigating for themselves. Hawawezi kuinvestigate. Wao wataenda kuamini, maana nabii amesema, unajua Raila ako purgatory, hata saa hii kuna mahali yuko anahitaji prophet aende hapo. That is a lie. Mungu awasaidie sana. Mungu awabariki sana. Tutakuja kuendeleza somo baadaye. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi, na msambaze somo hizi ziweze kuwafikia watu wengi. Usikose kulike, kushare na kusubscribe.
ili kwamba watu wengi waweze kufikiwa na jumbe zetu katika Present Truth Loud Cry Ministry. Hata kwenye Facebook page yetu, fika pale. Iwapo utakuwa na swali chochote, nong'oneza pamoja nami kwenye WhatsApp, nambari ndiyo hiyo kwenye screen. Frank Onyango, naandika message, naweza kukujibu maswali uliyo nayo. Amani ya Mungu iwe pamoja nawe. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena, asante kwa nafasi ambayo umetupatia. Tumeweza kufikia pale kwa sasa. Tunaenda mapumziko mafupi, neema yako itufunike. Wote watakaofuatilia somo wabarikiwe pamoja nasi kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Bwana awabariki sana. Asanteni.